Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto
Hamisa Mobetto. Hamisa bwana, baada ya kutoka nchini Nigeria, naona sasa hivi bwana design kama anataka kuhakikishia kabisa watu kwamba yeye bwana yupo katika mahusiano.
ipo kwenye mahusiano mapya. Huenda ni sio
Na mahusiano yake anaonekana kutaka kuyaweka hadharani, lakini kuna mtu fulani hivi ambaye huenda anamkwamisha.
Kuyatangaza, kuyaweka nje.
Au anaogopa watu, au anaogopa watu.
Wanasema kwamba penzi ni
Mara Diamond eti, wengine wanasema eti anamuogopa Diamond eti.
kiaje yani Mondi.
Yaani Mondi Sinali anamuogopa yani kwamba yani atasitisha mara matumizi.
Hata ipo sheria. Diamond akisitisha tu manake barua inamhusu kwamba Diamond ulikubaliana na mwenyewe ukakiri kwamba utakuwa unalipa kiasi cha pesa. Unajua kama kitu kipo kisheria manake akikiuka yeye ndo anakuwa na makosa yule mtoa pesa ambaye ni Diamond mwenyewe. Kwa hiyo hawezi kuacha kutoa pesa, ataendelea kisheria kwa sababu si walishindana, alishindwa kulipa kwa hiari.
Kumbe ile kitu ni kisheria.
Sasa ikabidi ampeleke sasa huyu hapa bila kumpeleka kwanza kisheria, hawezi akalipa. Kwa hiyo walifikishana kule, analipa kisheria kwamba inabidi kila mwezi mtoto apokee kiasi fulani cha pesa cha matumizi.
Mimi nilikuwa naungana na watu ambao wanasema kwamba Hamisa anamuogopa Diamond kumtangaza mpenzi wake.
Kumtangaza. Amna, huenda anaweza kawa anaogopa nanili watu watamuongea nini. So unajua kwamba kama mpenzi ni wako basi mwache awe wa kwako. Kwa sababu huenda anaamini kwamba kama tulitongozana watu walikuwa hawapo, walikuwa wafahamu. Kwa nini tena tukishakuwa kwenye mahusiano tena umjue sasa kwamba ni mpenzi wangu ni huyu hapa. Huenda ameamua tu kutulia ili awe tu wa kwake mpenzi wake kama yeye. Abaki akimhitaji anampata, anaenda anakutana naye, anafanyaje, maisha yanaendelea tu kama kawaida. Lakini sasa watu wanataka wamjue kwamba mpenzi wa Hamisa ni nani? Mpenzi wa Hamisa ni yupi? Unajua na yeye hataki kumtoa.
Alafu na yeye hataki kutoa.
Lakini wanasema kwamba mapenzi ni kama kikozi, hayafichiki. Umeona, ukisema kwamba ufiche kikozi,
Ni kama vile kijampu. Kibana sana utajinyea.
sure. Kwa hiyo lazima itafikia hatua atasema, atamposti, atasema bana yeye ongea nini, hata kwa kitu chochote tu ataongea kuhusiana na mpenzi wake na watu watamjua kwamba mpenzi ni huyu hapa. Wanaogopa sometimes kuibiwa. Unajua mjini hapa watu wanasubiriaga mtu fulani apate mpenzi afu aanze kufukua makaburi.
Masokoro queen.
Wakishafukua makaburi kwamba palikuwa na mtu fulani, alishakuwa na mtu fulani, kipindi alikuwa hivi na hivi, ili mtu yule achukie ampate yeye, unajua. Sasa kwa mfano kama hivi ameshatoa kwamba yule mpenzi wake aweze kamchukulia ile duka, ile frame, kachukua vitu vya ndani vitu kalipia gharama. Kwa hiyo
Hapo mabinti hapo, kumbe ana hela.
huyu jamaa na alafu anajitoa hajaombwa akafanya hiki na hiki. Kwa hiyo kuna wale wenye wivu wanaotamani na wenyewe wafanye vitu kama vile, wanakuwa wanamtamani yule mwanaume.
Okay.
Kwa hiyo wanatamani watu, sio kama ukisikia mtu anatamani kwamba nataka tumjue, tumjue, wanataka wamjue, wengine wapitie mle mle kwanza kumsema mabaya Hamisa kwamba Hamisa kwa anafanyaga hivi zamani, Hamisa yuko hivi na hivi na hivi, ili yule jamaa muache ile apate nafasi.
Okay.
Ni hatari sana ndugu yangu, unapokuwa na mwanamke star au mwanamke akawa na mwanaume star, basi itakuwa uishi naye kwa makini sana.
Kwa makini.
Ya, la sivyo hamtadumu kwenye mapenzi yenu.
Okay, nakubali. Sasa Hamisa bwana kwenye akaunti yake Instagram amekuja na kuandika ujumbe kwamba ukipendwa vizuri unaanza kuona kama watu wengine kwenye mahusiano yao wanateseka hivi.
Afu akacheka sana. Da.
Anamaanisha nini hapa Hamisa hapa?
Kwamba yani yeye alivyo sasa hivi anavyopendwa, anapendwa sana na mshikaji wake.
Ya jinsi ambavyo anapendwa.
Kwa wale wengine ambao
Kiasi kwamba yani anaona wengine wote ambao kwenye mahusiano.
kama vile wanateseka hivi, yani anakuwa na hivi na wao kweli mtu fulani anapendwa hivi. Anaweza kufikiria hivi yule mfano wake anapendwa hivi, hapana, haja hata kununuliwa kitu fulani, maana yake yule hapendwi. Kwa hiyo yeye asiva anajiona kama vile anapendwa sana, wakati watu wamemcheka cheka hapo kwamba yani huyu tu anapitiwa njiani, huyu waga anafanya hiki na hiki, huyu anafanya. Kwa hiyo yeye kumbe alikuwa anasikilizia tu, anasema kuna wakati unakuja ambao anasema kwamba ni wakati wa Mungu, wakati sahihi kwa
Na inawezekana kipindi kile anafanya interview alikuwa mpenzi wake yupo eti?
Alikuwepo na alikuwa na mpenzi wake.
Nalisikia hayo
Kwa sababu unajua hilo swala kwamba nina mpenzi ameanza zamani sana.
zamani.
Kipindi kile anaenda pia Iringa, alikuwa anaenda Iringa na Vunja Bei na kina Baba Levo nini, alisema yule swala kwamba mimi nipo kwenye mahusiano nina mpenzi. Kwa hiyo ilikuwa ni kabla hata hajatoa ngoma yake ya Ginger Me na akaenda kufanya interview Wasafi pale. Kwa hiyo ni kitambo alikuwa na yule mshikaji kama alikuwa kwenye mapenzi, lakini sasa hivi ndo anashaanza kuonyesha kwamba yule mtu
Lakini labda inafikaga muda pia huyo mtu anamvuruga.
Unaga zile SMS zile caption
Zile caption zake anaanza kuandika zile za ujumbe jumbe za ya kabisa, huenda inatokea. Unajua ugomvi kwenye ndoa sometime huwa hauepukiki eh.
Kweli.
Kwa huenda inafikiaga hatua hizi quarrels zinakuwa zinatokea, wanafanyia wanapigana nini, kuongeana vibaya, lakini inabidi ukubali, unapoingia kwenye mahusiano ukubali kwamba mambo ya ugomvi waga yapo kwenye ndoa, mambo ya kwenye maugomvi, kupigana kwenye mahusiano yapo.
Yeah.
Kwa hiyo ukiingia kwamba unategemea kwamba mimi nitakuja tu kuishi maisha ya burudani bila kupigana, bila kukwaruzana na mpenzi wangu, hautadumu.
Nakubali.
Siku tukisha kupiga mara moja kwamba haya kumbe unanipiga hivi nini, acha mimi niende. Lakini ukiingia kwenye mahusiano unajua kwamba kuna ugomvi, kuna kukwaruzana, kuna misunderstanding yote inaweza katokea hapo kati. Unaishi kwa burudani sana, unajua kwamba unakuwa unajua madhaifu ya mwenzako na yeye atajua madhaifu yako, ndio mnadumu vizuri.
Kweli.
Sasa kama kawaida Hamisa anakuambia haki ya Mungu, alafu anacheka sana, anafurahi.
Unapeta na maisha. Kweli kabisa. Hapa na hapa kumbe.
Yani kwamba haki ya Mungu kwamba ukipendwa vizuri mpaka unahisi wenzako ambao kwenye mahusiano kabla wanateseka hawako sehemu sahihi. Umeona? Tena anakuambia haki ya Mungu kabisa. Unajua ni hatari ukiwa mtu hadi anaapa, unajua anamaanisha.
Ya, ukiona mtu ana hapa unajua anamaanisha yani ndaki ndaki, anajua sio.
Anampenda sana mshikaji wake.
Sasa mweke wazi.
Sasa ndugu yangu unataka kumjua nini ndugu yangu? Unataka kumjua nini yani?
Sasa
Yule mshikaji sisi hatutaki tumuombee hata amweke wazi. Sisi nataka aendelee kumficha hivyo hivyo. Lakini madada ndo wanalilia wamjue, ili waweze kumuibia. Sisi akibaki hivyo hivyo tunaamini yupo single, ni single girl. Tutamtongoza sisi Hamisa.
Nani?
Mimi Hamisa nitamfuata mimi nimtongoze kwa sababu si hajamweka na naamini hana mshikaji. Wanaotaka wamuone yule mwanaume ni wanawake ambao wanataka yule mwanaume wamtongoze.
Okay.
Lakini sisi tunaamini Hamisa kaa hivi hivi atakuwa tunaamini yuko single. Kwa sisi tutapitia mle mle kwa Hamisa, mwambie wewe upo single Hamisa. Wewe mme gani? Wanaume wewe? Kwa ndo hivyo tusubirie. Ipo siku huenda atashukiwa kwa sababu kama wewe mwenyewe unasema nina mpenzi na ni mpenzi wangu. Nimtamjua siku atakapoenda kutoa posa nyumbani. Kwa ikifikia hatua kwenda kutoa posa nyumbani ndio mtamjua mpenzi wake na Wema, kumbe ndo huyu. Kama mmeshawahi kumuona mtasema, kumbe kaolewa na mtu fulani. Lakini kwa sasa hivi akwambia ni siri yake yeye na mpenzi wake. Na hajawahi kumpost sehemu yoyote wala kwenye akaunti yake Instagram.
Sema sasa wakishaachana wanaweka Insta.
Anaanza kupost sasa, anaanza kulalamika. Si nini nini, ndio watu wanajua kumbe ndo wanakuongea na kuongea. Wewe kipindi kile mpo wote ukutaka kumpost simu ya chana ndio unaanza kumposti. Au anaweza simposti akapost caption ndefu sana kuhusiana na mapenzi yanavyoumiza, yanavyotesa nini, vitu kama vile. Kwa hiyo na yeye Hamisa itafikia hatua atashukiwa, atamposti. Siku hizi watu wanasema hivyo. Diva pia namuona Diva the Boss anasema kwamba ana mpenzi wake. Jana nimeona aliweza kuposti matisheti fulani hivi na akasema nimeletewa na mpenzi wangu si kutoka Marekani, si ninashukuru sana. Kwa hiyo na yeye ana mpenzi lakini hajawahi kumposti. Kwa sasa hivi ndio maisha, ndio mwendo huo. Ukimposti unakaribisha
Kwa hiyo Diva naye amepata kumbe nani bwana kumtolea ile bilioni.
mpenzi tu na unajua sio mwana, sio mme, mpenzi. Mpenzi unaweza kupata wewe hata kama una hiyo B, lakini mme sasa ndo bado hajampata. Umeona?
E bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tukawa tunapita nazo daily.